Nasimama hapa kwa maana kuhakikisha kwamba nitasimamia na kutekeleza maelekezo aliyotoa kamanda RPC. Huu ni mwendelezo wa kukutana na makundi mbalimbali, wadau wetu, watumiaji wa vyombo vya moto kwa kuitumia barabara ya umma. Ameelekeza tusimamie makosa hatarishi, na haya ameyafafanua kwa kirefu. Basi kwangu mimi kama mwenye dhamana kwenye hili la kuhakikisha sheria zinafuatwa kwa haya makosa, nitahakikisha hili zoezi linasimamiwa kadri tuwezavyo kwa haki, kwa uweledi, kwa uadilifu wa hali ya juu, lakini liwe na impact katika mkoa wetu wa Mwanza. Makosa ambayo yaliyofafanuliwa hapa ni makosa hatarishi katika hili kundi ambalo limezungumzwa leo. Maana huu ninasema ni mwendelezo wa utoaji wa elimu na wa kukutana na makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Daladala tumekutana nao, bajaji tumekutana nao, leo ilikuwa ni siku ya bodaboda. Amesema, amesisitiza kuhusu upakiaji wa abiria zaidi ya moja, kwa maana ile mishikaki wanaita. Amezungumzia kupita kwenye taa nyekundu ambalo ni kosa la hatarishi. Amezungumzia mwendo kasi kwa kosa hatarishi, kuyapita magari kwa maana ile wrong overtaking bila tahadhari yoyote ni kosa hatarishi. Haya yote ameyazungumza kwa kina na hasa, na hata madereva wengine wa bodaboda wanathubutu kuendesha iko chombo akiwa amelewa. Kutovaa kofia ngumu, yote haya ni makosa hatarishi. Hayo yote yamesisitizwa na nafikiri madereva hawa watakuwa mabalozi kwa madereva wengine ambao hawakuweza kufika hapa. Mwisho wa siku pawe na impact, kwa maana tupunguze haya matukio ya ajali ambazo zisizokuwa za msingi, ili kwa ajili ambazo zinaweza zikatokea za mara kwa mara. Dereva wa makosa yanayokuwa kujirudia leo, kwanza sisi sio wa mwisho. Kuna mkono mwingine wa sheria, kuna mamlaka zingine, na ndio maana tunawapeleka kwenye vyombo vingine, mhimili mwingine. Jada anaandaliwa kwa mwanasheria wa serikali, anapelekwa mahakamani, mwisho wa siku anaishia gerezani, anapotea.